Zaidi muda mfupi uliopita ni wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kutangaza kipa golikipa ambaye anatokea katika taifa la Morocco, lakini pia inaonyesha kwamba ametokea katika klabu ya FAR Rabat ya Morocco. Bro Kisugu, Simba kipa mpya, lakini pia kwenye fainali dhidi ya wananchi. Tuanzie hapa kwenye kipa ambaye mmemtangaza AYOUB AKRED. Vipi hapa?
Klabu kubwa siku zote inachukua wachezaji wakubwa kwenye timu kubwa. Tumemtangaza Ayub ni golikipa ambaye tunaamini kwamba ana kitu kikubwa kuja kusaidia sana timu yetu. Lakini hii ni mikakati ambayo maalum iliyowekwa na uongozi wa Simba chini ya Salum Abdallah Teagen pamoja na mzee wetu Murtaza Mangungu. Dhamira yetu ya Simba, napenda kusema siku zote, na nia ya Simba kwenda kuwakilisha nchi vizuri katika mashindano makubwa ya kimataifa. Maana yake unapotaka kwenda katika mashindano ya kimataifa lazima uende na squad ambayo ulofanyaje iliyokamilika. Kongole sana uongozi wa Simba, tukiwa na Aishi Manula, tukiwa na Ayub, tukichanganya na Ali Salum pamoja na kijana wetu yule mwingine, tutakuwa na quality Feruz, tutakuwa na quality nzuri katika upande wa goalkeeping. Tutakuwa na uwanda mpana ambao mwalimu Robertinho atakuwa anaamua nani aweze kuanza. Akianza na Ali Salim atakuwa sawa, akianza na Feruzi atakuwa sawa, akianza na Aishi Manula atakuwa sawa, akija kuanza na Ayubu itakuwa sawa. Hii ndio mipango na mikakati ya Simba Sports mwaka huu kuelekea mwakani 2023 2024.
Ayub ndani ya Simba, unadhani ya kwamba itakuwa ni golikipa sahihi katika timu ya Simba? Ukiangalia kwa pale ambapo ametokea FAR Rabat ya Morocco, unaiona Simba kwenda kuwa vizuri katika upande wa lango msimu ujao?
Kwangu ni chaguo sahihi kwa sababu Simba tunapokwenda kufanya usajili, maana yake kuna jopo la wataalamu limeshajaribu kuangalia uwezo wa mtu na namna ambavyo anaweza kuja kusaidia nini timu. Kwa hiyo kwangu ni sehemu sahihi kumleta goalkeeper na naamini kwamba goalkeeper atakuwa mtu sahihi kuja kuisaidia timu yetu na kuja kutimiza malengo akishirikiana na wachezaji wenzake.
Unadhani golikipa huyu kutoka katika mataifa ya Kiarabu anaweza kuja kucheza katika ligi yetu kwa kujiamini zaidi, ikiwa ukiangalia hali ya viwanja vya Morocco na hali ya viwanja vya Tanzania ni tofauti? Umtoe golikipa huyu umpeleke labda Mkwakwani, umpeleke kule Manungu, unadhani ya kwamba kipa huyu ataweza kuhimili himili kwenye hii mikiki mikiki ya ligi kwenye mazingira tofauti ambao kwao tunaamini ya kwamba wameadvance kidogo katika upande wa viwanja?
Naamini siku zote mwanajeshi aliyekamilika huwa hachagui bunduki kushika pindi endapo vita inavyotokea. Ni kweli kwamba goalkeeper ametoka Morocco kwenye nchi kubwa, kwenye nchi ambayo wamepiga hatua sana kisoka tofauti na sisi katika nchi yetu, kwa sababu naamini kwamba sisi ni watu watano kwa ubora katika bara la Afrika sasa. Morocco anacheza katika nafasi ya pili au ya tatu katika kwa ubora. Kwa hiyo kumleta mchezaji kwenye timu yetu, tumejaribu kuangalia mazingira yote ambayo mchezaji anakuja kuishi kwenye nchi yetu. Ninachokiamini kama nilivyosema, Ayubu ni mwanajeshi aliyekamilika, amekuja Tanzania kufanya kazi. Kikubwa waandishi, tuwe na subira, muda utakuja utaongea.
Mmekuwa kuna mashaka mashaka kidogo kwenye upande wa golikipa. Mlimleta yule ambaye alikuwa Jefferson kutoka Brazil, lakini kwenye pre-season akaondolewa kule juu kwa juu. Leo mnamleta Ayubu. Unadhani Simba ime nani vipi zaidi? Yaani tuseme imejiaminisha vipi zaidi kwa Ayubu kwamba anaweza kuja kukava nafasi ya Aishi Manula kwa kipindi hichi ambacho Aishi Manula yupo katika majeraha?
Naamini kwamba kama nilivyosema, Simba tuna watu wataalamu, tunafanya usajili kutokana na namna ambavyo wataalamu wanavyofanya kazi katika hilo eneo. Ni kweli kwamba tulimsajili Jefferson kutoka Brazil, lakini kwenye football lazima nikiri swala la kuumia ni jambo la kawaida. Juzi Chelsea kuna mtu amemsajili, nafikiri hawatomtumia mwaka mzima kwa sababu ameumia kwenye pre-season. This is football. Huku anaitwa this is football. Kwa hiyo kuondoka kwa Jefferson hakuna maana kwamba Simba hakwenda kuchagua sahihi. Tulichagua Jefferson kwa sababu chaguo sahihi, lakini kwa sababu Jefferson amekuja kukutana na jambo ambalo hatukutarajia. Mchezaji yote anaweza kuumia sehemu yote, au mwanadamu yote anaweza kuumia sehemu yote. Ameumia, jopo la madaktari limekaa kumwangalia, nafikiri itakuja na majawabu sahihi, na ndio maana Simba wakafanya sasa maamuzi. Unajua siku zote kwenye usajili unakuwa na kitu kimoja kinaitwa, kuna part 1, part 2 na part 3. Kwamba target yako kwamba niende kumchukua goalkeeper yule. Nikimkosa yule nimchukue goalkeeper huyu. Huyu Ayubu alikuwa kwenye target ya Simba brother. Kwa hiyo alipoondoka Jefferson, na ndio maana viongozi wa Simba hawakupata tabu tena kumsajili goalkeeper mwingine. Leo waandishi, chukueni nafasi hii mtupe kongole sana Simba Sports. Leo vilabu vya Afrika Mashariki na Kati tunapata fursa ya kwenda kusajili mchezaji kwenye timu kutoka taifa la Morocco, brother. Yawezekana kama utatafuta historia vizuri, inawezekana ndio ikawa kwa mara ya kwanza kwenye taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hii yote dhamira yote kuiona Simba mwakani na kwenda kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa.
Kisugu, tumeona sintofahamu kwa baadhi ya wadau baada ya Simba kumsajili kipa huyo. Wengi wanasema kipa vigezo vya uwezo wake ni wa kawaida sana. FAR Rabat ni mabingwa kule nchini Morocco. Hawa ni mabingwa, wamemtoa kipa. Uone hapa kutakuwa na sintofahamu, hawa ni mabingwa, kwa nini wamtoe kipa wao ambaye ni tegemezi kwenye kikosi cha FAR Rabat?
Brother, ukiwa na hela unaweza kufanya chochote katika dunia hii. Simba tuna pesa brother. Tuna uwezo wa kusajili goalkeeper kutoka kwenye timu nyingine yoyote.
Wale wa juu zaidi.
Sisi hatukwenda kuisajili FC Rabat. Sisi tumekwenda kumsajili mchezaji wa FC Rabat. Ndio maana yake. Kwanza kuna makubaliano ya kuuziwa mchezaji kati ya Simba na FC Rabat. Panahitaji nini? Pesa. Cha pili, kuna makubaliano kati ya mchezaji kwa maana ya AYOUB na Simba Sports. Panahitajika nini? Pesa. Kwa hiyo unapokuwa na pesa una uwezo wa kuchukua mchezaji kwenye timu yoyote. Mfano, viko vilabu, mfano Al Ahly mwaka juzi wamemsajili mtu kutoka Uingereza, wamemtoa Uingereza wamemleta. Sio? Maana yake utakapokuwa na pesa una uwanda mpana kwenda kufanya maamuzi. Sio umeelewa vizuri? Kwa hiyo katika vilabu ambavyo vichache Afrika vyenye uwezo wa visasa wa kujiweza katika swala la usajili, Simba Sports tumo. Mfano tu mdogo nitoe. Maandalizi haya ya Super League. Sio? Shirikisho la mpira wa miguu katika bara la Afrika imetoa zaidi ya bilioni 5 na milioni 800 na something. Na wao cha kwanza wamesema asilimia hiyo hela iende kwenye registration kwa maana ya usajili. Kwa hiyo kumchukua goalkeeper kutoka FC Rabat ya Morocco, kwa sababu Simba tuna uwezo na Simba tuna pesa, chini ya bilionea kijana Mohamed Dewji almaarufu Mo, tutachukua mchezaji kwenye timu yoyote ambayo Simba tunahitaji katika bara la Afrika.
Kuna hatihati ya kesho Inonga Baka kutokuwepo kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Unadhani hii haitaathiri chochote labda hivi kwenye kikosi cha Simba kwenye fainali ya watani wa jadi?
Vizuri zaidi swali kama hili angeulizwa Ahmed Ally ndio ingekuwa vizuri kabisa kulijibu, lakini nimepitia kwenye mitandao, nimejiridhisha Inonga yuko vizuri, yuko sawa sawa. Niwaambie tu wana Simba wajitokeze katika uwanja wa Mkwakwani mjini Tanga, waje kuangalia full squad, waje kuangalia tuna mkanda mtani, waje kuangalia kwamba mkandaji bado anaendelea na kazi yake ya ukandaji, Kibo D au Kibu Dennis.
Wewe sio Dr. Yaya na wala sio mtabiri wa nyota. Tutabirie magoli mangapi?
Kwa mimi mtazamo wangu jinsi ambavyo nilivyoona, Yanga kisha anachezea goli 3. Na swala la utabiri limeruhusiwa kwenye Biblia. Kuna sehemu inasema Yusuf usihofu, mchukue Mariam mkeo, naye atapata mtoto wa kiume. Ndio. Jina lake tena nani? Emmanuel, kwa maana Mungu yu pamoja nasi. Kwa hiyo swala la utabiri ni ruksa kwa wanadamu kulitabiri.
Goli tatu.
Ya, anakufa.
Nani na nani?
Nasema hivi brother, naamini nitafuteni kesho mje tena kunihoji. Na kama mjanitafuta mtakuwa mnitendei haki. Kwa sababu ninachozungumza nakijua.
Goli tatu.
Dar es Salaam Africans ile niliyoiona mimi kucheza na Azam FC. Njooni katika uwanja Mkwakwani mjini Tanga.
Jamii Singida Fountain Gate pamoja na Wekundu wa Msimbazi Simba. Kulikuwa na sintofahamu baada ya mwanadada refali ambaye aliuongoza ule mchezo. Wengi wamesema kwamba Simba imependelewa na yule mwamuzi. We Kisugu, hili mmelipokea vipi mashabiki wa Simba?
Kwanza ni wasii sana mashabiki wa Simba na niwaombe sana mashabiki wa Simba tuwe na nidhamu pindi endapo wenye kazi zao watakapokabidhiwa kwenye pichi. Yule mwanadada amesomewa kuja kutafsiri sheria 17 za chama cha mbio miguu dunia. Umeelewa? Kwa hiyo kuna watu wanasema maneno mengi sana. Na watu waniosema ni wale watu ambao hawakupenda katika mioyo yao kuja kucheza na Simba katika fainali. Sio umeelewa vizuri? Watu hawa ndio walikuwa wanasema mara ya kwanza wanaitaka Simba kuiona inakwenda fainali. Simba inakwenda fainali, wanaenda kukutana na Simba, wanageuka wanasema mwamuzi kafanyaje? Kawabeba. Niseme tu, katika madada wachache niliona kuchezesha mpira kwenye nchi, yule mdada alijitahidi katika asilimia 87 mpaka asilimia 90. Ni kweli nikiri makosa ya kibinadamu yapo, lakini si makosa ambayo ya kwenda kuonyeshewa vidole. Unajua kwenye makosa kuna namna mbili. Kuna kosa la kibinadamu ambalo linaweza kumtokea binadamu wote, na pia kuna kosa la makusudi ambalo naliona kwamba ile kosa la nini? La makusudi. Kwangu kongole sana mdada, alifanya kazi nzuri na alitafsiri sheria 17 za mpira wa miguu.
Wengi wanalalamika kwamba lile goli lilikuwa ni goli sahihi, ila Raisman alisema kwamba ni offside.
Ndio kazi yake. Mwenye maamuzi ya kusema hili goli ni mwamuzi. Endapo mwamuzi akisema kwamba hili si goli, haliwezi kuwa nini? Haliwezi kuwa goli. Kwa hiyo tuseme tu kama mwamuzi amesema hili si goli, anayetaka kuhalalisha kwamba lile goli bado atakuwa anaingilia taaluma ya watu.
Lakini aliyepewa mamlaka ya kwenda kutafsiri sheria 17 na chama cha mpira wa miguu Tanzania, yule mdada amekwenda kufanya hiyo kazi. Niseme tu mdomo nyumba nini ya maneno. Tukutane uwanja Mkwakwani, lakini kwangu dada ile mechi amefanya kazi vizuri, kama makosa yapo yalijitokeza, lakini kwangu atakuwa makosa ya kibinadamu.
Unatoa rai gani kwa watu ambao wanaombeza mwanadada referee?
Kwanza niwaambie si jambo jema, si jambo jema. Kikubwa kwamba inahitaji tuwape moyo, inahitaji kuwa support kwa sababu leo hii football imehama kwa wanamume, sio kwa wanamume tu, iko kwa wanamume, iko pamoja akina dada. Na tunasema ile haki ya kinini ya kibinadamu. Kwa hiyo tusifike mahala tukaenda kutengeneza maneno ambayo tutakuwa tunawavunjia utu wao dada zetu, tunavunjia utu wao mama zetu. Kimsingi tu pale ambapo tulipoona amepokosea, basi tujaribu kuchukua maneno ya busara kuambia, ili kuhakikisha tunapeleka gurudumu mbele zaidi.
Shukrani.
Asante sana.